Naitwa Isaya Paulo Mwendapole. Kwanza kabisa naomba nieleze kuhusu mitaro inayojengwa, na bahati nzuri mhusika wa ujenzi yupo hapa. Kuna mitaro imejengwa mimi nikiwa bado mtoto mdogo, mpaka leo haijaathirika kubomoka, lakini mitaro inayojengwa leo asubuhi maji yakipita yanabomoa. Hii kwanza mzee, ni kwa sababu wajenzi hawatumii resho sahihi, ndio maana mitaro inabomoka.
Wananchi wa Gungu oye! Poleni sana na changamoto ya maji mengi. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kuchukua tahadhari, lakini Mwenyezi Mungu ameleta neema kubwa, na mwaka huu tumetangaziwa mvua ni nyingi mno, na hapa ndiyo mwanzo. Haina maana tuchukue tahadhari kwenye barabara tu, tuchukue tahadhari mpaka kwenye majumba yetu, ili unapoona mvua na maji yanaanza kujaa kwenye maeneo, chukua tahadhari mapema. Lakini barabara hii, manake mainjinia hapa wamekuwa wengi. Hapa nimefika, yuko injinia mmoja na nitamwomba aje hapa juu. Anasema hapa mtaro, injinia wa TANROADS alipokwenda kuchepusha pale, ndio ameleta athari ya maji kujaa kwenye hili eneo. Yuko injinia wa kujitolea yuko hapa, lakini wako watu wanaosema huu mtaro ungeachwa upite pasingekuwa na athari. Sasa mimi nataka niwaambie, awe injinia wa kujitolea awe injinia wa TANROADS, mimi ninachotaka maji yasiathiri wananchi kwenye hili eneo basi. Hicho ndio tunachotaka. Waha mtaleta ufundi wa aina yoyote, mimi sihitaji ufundi. Ndio maana tuko na meneja wa TANROADS yuko hapa sasa hivi ninapozungumza, anakwenda na timu yake akae, kwa sababu mvua haisubiri mtu, mvua inaendelea. Tunataka mitaro ambayo itawekwa hapa ipitishe maji bila athari. Na wananchi wa Gungu, mbele ya mheshimiwa diwani niwaambie, hapa ambapo tunakwenda kwenye eneo la soko, tunamalizia kujenga mtaro mpaka maji yapitilize kule, ili asiathiri watu kwenye hili eneo, kwa sababu tunataka mazingira haya yakae vizuri. Lakini mitaro hii imepasuka pasuka, mnaona hapa imeshakatika. Nimeelekeza meneja wa TANROADS washirikiane na mameneja wengine usiku na mchana wafanye hii kazi, kwa sababu huduma za kijamii zinaendelea. Hii barabara ni kubwa, inatoka Kigoma inakwenda Mwanza, inakwenda Geita, inakwenda Bukoba, Kagera. Hii barabara inakwenda mpaka Dar es Salaam. Unapoingia Kigoma lazima upite njia hii, lakini bado kuna wananchi wamejenga, wanaishi maisha yao ya kila siku, bado kuna watu wanafanya biashara. Lazima tuhakikishe hapa tunapatendea haki. Kwa hiyo niwaombe wananchi, mitaro hii ilikuwepo, je, mlikuwepo? Miaka mingi barabara imejengwa hapa, hapakuwa na haya, lakini mwaka huu mvua imezidi, tunaendelea kuboresha na sasa lazima tupatendee haki ili maji yanakotakiwa kwenda yaende. Niwaombe ushirikiano wenu, kwa sababu mkiona meneja wa TANROADS na timu yake anafanya kazi hapa, naomba mtoe ushirikiano, pasitokee mainjinia vishoka wengi. Mimi mwenyewe ni mkuu wa wilaya, sio injinia. Naangalia ushauri wa kisheria wa injinia, injinia anasema nini, lakini tunataka wananchi wasiathirike. Kwa hiyo niwaombe, ule mtaro pale, yale maelekezo ya injinia, tunachotaka yasiathiri watu. Na mheshimiwa diwani, pamoja na ule mtaro unajengwa, na mtaro ule unakoelekezwa lazima waujenge vizuri, maji yasisambae kwenye makazi ya watu, maji yasiingie kwenye soko. Lakini hapa narudia, kwenye hizi bajaji kwenda mbele, huu mtaro tunataka upitilize moja kwa moja mpaka ukafuate na ule mtaro wa barabara ya kule, ili maji yasiendelee kusambaa hapa. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya shughuli zao za kila siku humu, msiathiri kuzuia mtaro huu. Na ili daraja la chini hapa, ili daraja pia tunaliboresha. Naona kuna mchanga umejaa hapo, panatakiwa maji yasiingie, panatakiwa mchanga usiingie, ili watu wa chini wapite, juu magari yapite. TANROADS na timu yake waboreshe zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mheshimiwa diwani na wananchi wetu wote wa kata ya Gungu, hii ni kata muhimu sana, ni kata mama. Hata unapoweza kuona stendi ya kisasa iko hapa, lazima Itendee haki. Lakini standard gauge naona tunajenga stesheni pale jirani, na niwaambie Wanagungu, kutokana na standard gauge pale, hapa tutajenga barabara ya juu hapa. Kwa maana nyingine, standard gauge treni itapita chini, magari yatapita kwa juu na watu wengine watapita kwa juu, na ndio maana muda wowote mtaona kazi itaanza hapa. Tunataka Kigoma ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaifungua Kigoma. Hakuna maneno kwenye kuleta maendeleo, tunataka kazi na kazi zionekane. Na niwaombe, nazungumza mchana kweupe, watu wamezoea siasa. Mimi sizungumzi siasa hapa, tunazungumza maneno hadharani, maneno ya kiufundi, maneno ya kiinjinia. Tunataka kazi zionekane. Maji yanapopita hapa sio siasa, kazi zinazoonekana hapa sio siasa. Kuna watu watakuja waanze kuwadanganya na maneno. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana Watanzania, anawajali sana Watanzania, analeta maendeleo kwa Watanzania. Ndio maana nimekuja mwenyewe hapa, niko na injinia wa TANROADS na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawapa pole sana wananchi wa Gungu kuona maji haya yanapita pita na yanaingia kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo haya yote pia ametoa maelekezo na mimi pia nasimamia maelekezo yake kuhakikisha haya maji yapelekwe mahali yanapostahili, yasiingie kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo nawaomba sana muwe wavumilivu, muwe wapole, kazi itafanyika kwa muda mfupi kulingana na mazingira, kwa sababu mvua zinanyesha muda wote. Hatutasimama na tutafanya kazi, tushirikiane kwa pamoja.